Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show. Thank you so much for following my videos, all my viewers, all my subscribers all over the world. Watazamaji wangu wote wa show yangu Tomaso Senior Show. Nashukuru sana kwa kuweza kuwa mnafuatilia video ambazo nimekuwa nikizifanya. Mmeweza kucomment, mmeweza kulike, mmeweza kushare, mmekuwa mkiweza kunisupport kwa njia hiyo. Nashukuru sana and I don't take it for granted. Guys, I'm so excited na nataka mkaweze kunisaidia ili ya kwamba tukaweze kufikia 1,000 subscribers. Nitashukuru sana tena na zaidi. Na katika video zangu tumekuwa tukiangazia mambo ambayo yanafanyika katika jamii zetu za kila siku. Remember, we are human beings, we are not animals. Na unakuta kwamba human beings are social beings, na kama wako social beings, we relate to each other daily. So katika program zangu tumekuwa tukiangalia mambo ambayo yanafanyika katika society yetu kila siku. As we relate to each other katika maisha yetu ya kila siku, kuna mambo ambayo huwa yanafanyika na ni mambo yale ambayo najaribu kuangazia katika videos zangu. Naamini ya kwamba vipindi hivi ama video ambazo nimekuwa nikizifanya zimeweza kuguza, na tutaendelea kufanya vile, tutaendelea kukuletea video nyingi zaidi na zaidi na zaidi. So kama uko pale na uko katika taifa la Kenya, hususan katika mji wa Nairobi, na ungependa tukaweze kufanya content ama ungependa tukaweze kufanya video kwa pamoja, unaweza ukanielezea ama unaweza ukanifahamisha, tuone vile ambavyo tutapangana tukaweze kufanya content kwa pamoja. Kama hujaweza kusubscribe, unaweza ukanisaidia kuweza kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube ya Tomaso Senior Show. Kuna mambo ambayo yanakuwa ni magumu kupata kuyasahau. Nataka tukapate kuzungumza tena, nikapate kuelezea ama tukapate kusemezana jinsi ambavyo kuna mambo ambayo inakuwa ni gumu kupata kuyasahau. Kumbuka, we are human beings, na unakuta kwamba wanadamu kusahau inakuwa ni gumu sana. Kuna kitu unaweza ukafanyia mtu, Yesu utasamehewa, walisema kwamba forgive and forget, ama mzungu alisema kwamba forgive and forget. You can be easily forgiven, but hapo kwa kuforget no. You cannot forget. There are things niko sure ulifanyiwa miaka imepita, miaka mingi sana imeenda, but until today you still remember those things. Yes. Kuna vitu ambavyo unaweza fanyia mtu ukafikiria kwamba ataweza kusahau haraka. They will never forget. Hata wengine wetu kuna mambo ambayo tulifanyiwa ama kuna mambo ambayo tulipata kwa experience tukiwa tungali wachanga. Tulikuwa tungali watoto wadogo. Tulikuwa tungali watoto wadogo. Lakini mpaka saa hizi uko na miaka 30, 30 plus, 35, ama uko katika fourth floor, wanasema fourth floor, ama miaka ya 40s, hata uko miaka ya 50s ama 60s, wengine wanaelekea 80s, but until now you have not forgotten what was done to you as a young person. You are still young, ulikuwa bado ungali mchanga, lakini yale matendo ambayo ulipata kutendewa bado ungali na hiyo kumbukumbu. Saizi ni miaka yako huko 70s, bado uko na hiyo kumbukumbu, bado uko na hiyo memory. So nataka tukapate kuangalia jinsi ambavyo kuna mambo ambayo ukifanyia mtu inakuwa ni ngumu sana kupata kuyasahau. Na jambo la kwanza ama nambari ya kwanza unakuta kwamba ni kumdhihaki mtu kipindi ako chini kabla ya mafanikio. Unakuta kwamba wale ambao walitangulia kufanikiwa katika maisha haya, wale ambao wametajirika zaidi, wale ambao wametangulia kufanikishwa na Mwenyezi Mungu, because we believe it is God who causes people to succeed. Ni Mungu ndiye anayefanikisha mtu. So unapokuwa umefanikiwa, kuna kuwaga na another thought ya kwamba yule ambaye hajafanikiwa anakuwa maybe hayuko hardworking kama wewe. Maybe unamuona kwamba yule mtu ako mvivu, unamuona kwamba yule mtu ni mzembe, unaona kwamba yule mtu hastahili kufanikiwa. Lakini kumbuka kwamba wewe ambao umefanikiwa, unapoudhihaki mtu kipindi ambacho ako chini kabla hajafanikiwa, they will not forget. Hawatawahi kusahau jinsi ambavyo ulikuja kumdhihaki, jinsi ambavyo ulikuja kumdhalilisha, jinsi ambavyo uliweza kumdunisha, jinsi ambavyo ulimwonyesha kwamba yeye siye mtu, jinsi ambavyo ulimwonyesha kwamba yeye hawezi akafanikiwa katika maisha yake. So unapokuwa umefanikiwa katika maisha, Mungu anapotangulia kukufanikisha katika maisha haya, uchunge sana yale ambayo unazungumza na yale ambayo unatendea wale ambao hawajapata kufanikiwa katika maisha yao, wale ambao bado wangali chini. Mtazamaji, ile siku utakuja kudharau mtu, umdhihaki mtu, umdhalilishe, upate kumdunisha kabla bado hajafanikiwa, ile siku atakuja kufanikiwa, they will never forget what you did unto them. Jambo la pili ni kumdhalilisha mtu na kumfanya ajione sio mtu wa thamani. Yeah. Kuna vile ambavyo unaweza elezea mtu akajiona kwamba yeye sio mtu. Unasukuma mtu, unaweza sukuma mtu kwa ukuta ajione kwamba yeye sio mtu kupitia kwa matendo yako. Matendo yako. Mzungu alisema kwamba actions speak louder than words. Unaweza fanya mtu akajidharau. Unaweza ukafanya mtu akajiona ya kwamba yeye mtu hana thamani yoyote. Mtu anaweza akajidharau, unaweza ukafanya mtu akajichukia. Hebu nikuulize mtazamaji, umeiambiwa jambo ama umeifanyiwa kitu mpaka ukakuja ukajidharau, ukajiona vile ambavyo uko wewe si mtu? Na nakumbuka kuna wakati fulani tulikuwa tuko kule kanisani, na katika ile kanisa kulikuwa na vijana young men, walikuwa wanakaa na apostle kule mbele kwenye madhabahu, walikuwa wanakaa na yeye. Hawa vijana hawa walikuwa wakipatiwa mavazi, they used to dress smartly, walikuwa wanavaa vizuri, wanapewa suti, wanapewa shati, tai, wanapewa koti, wanapewa viatu sharpshooter. Sasa na mimi ilikuwa ile wakati ambao bado nilikuwa ningali chini, nilikuwa niko shule bado, kwa bado sijaanza kupata pesa, bado nilikuwa mwanafunzi ninasoma. So I dressed the best that I could. Sasa kuna jamaa mmoja siku moja tukiwa kanisani siku ya Jumapili. Sikumbuka hawa vijana walikuwa wamepatiwa suti na apostle, wamevaa vizuri, they wako smart. Amevaa koti vizuri smart, amenyonga tai, amevaa sharpshooter, ako smart, amevaa smart. Na nikumbuka ni mavazi ambayo alikuwa amepatiwa na nani? Apostle. Sasa alipokuja akaniangalia vile vile ambavyo nilikuwa nimevaa, akaweza kunidunisha. Alinidhalilisha. Akanionyesha kwamba zile nguo ambazo nimezivaa sio nguo mzuri. Niambia Thomas, umevaa aje? The way umevaa hivi. Akaniangalia kichwa juu, akateremka chini mpaka kwenye miguu. Jinsi ambavyo alinifanya nikasikia, nilisikia nimedhalilika sana. Sikuweza kusikia vizuri sababu moyo wangu ulikuwa umekwisha kuvunjika. Nikajiona ya kwamba sistahili kuwa mahali pale. Na kutoka pale nikaanza ku withdraw, nikawa hata sikai zile front seats. Nikaanza kurudi kwenye zile viti za nyuma kwa sababu nikijiangalia jinsi ambavyo nimevaa, nimevaa matambara, nimevaa vibaya vibaya. Nguo zangu hazistahili. Nikikaa niko pale nilikuwa nasikia kwamba niko odd one, niko odd one out. Alinidhihaki sana. Nilisikia vibaya, moyo wangu uliumia sana. Nilihisi vibaya katika moyo wangu na mpaka wa leo sijawahi sahau. Sasa siku moja hivi Mungu alikuja akanibariki na fedha. Nikapata fedha nyingi. Nikakumbuka jinsi ambavyo yule ndugu alivyonidhihaki, vile ambavyo alinidharau mavazi yangu. Nikajiambia ile kwamba kukuwa na kumbukumbu, nitaenda kwenye duka ninunue mavazi, ninunue suti kama zile nilikuwa ninaona wakizivaa. So nikaenda kwenye duka nikanunua suti. Kwanza nilinunua 3 piece. Kulikuwa na longi, kulikuwa na koti na kulikuwa na ile half coat ile ya ndani ile. Sasa nikaambia yule muuzaji anipatie shati na tai mzuri na niambie vile ambavyo nitaweza kuvaa na viatu ambazo zitakuwa zina match, zitakuwa vizuri. So kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akinidress. Nilikuwa nikipata pesa hivi, naenda kwake, naambia nataka unidress leo, nataka suti nakaa hivi. Ananiambia hii suti itaenda na hii shati na itaenda na hii tai na itaenda na viatu kama na hivi. Naambia nipatie hizo, nampatia fedha. So unakuta kwamba vile ambavyo yule ndugu alinifanyia sijaweza kusahau, nakumbuka hadi wa leo. So jiangalie, usije ukafanya mtu akajiona kwamba yeye si mtu. Usije ukamdhalilisha mtu kulingana na vile ambavyo yuko. Tukaambiwa kwamba pia never judge a book by its cover. Usijaji mtu ama usihukumu mtu kulingana na jinsi ambavyo amevaa, sababu haujui kesho ya mtu. Tunaambiwa ya kwamba kesho ya mtu iko mikononi mwa Mungu. Leo unaweza kuwa hauna, lakini kumbuka bado kuna kesho utaenda kupata. Ukikosa kufanikiwa leo, bado kuna kesho utaenda kufanikiwa. So mwanadamu yule ambaye ananitazama, don't give up, don't quit. Na unapo relate na watu, jiangalie na ujichunge sana, usije ukakuwa mtu ambaye ni wa kudunisha watu.
Usije ukakuwa ni mtu ambaye unafanya watu wengine wanadhalilika, wanajiona kana kwamba hao si watu wa thamana. These people ambao una criticize, these people ambao unawadharau, these people that you treat with contempt. Kumbuka kwamba huwa nakwambia mtazamaji ya kwamba you don't know about tomorrow, sababu maybe huyu mtu ambaye unamdharau leo inaweza ikakuwa ya kwamba ni yule mtu ambaye atakuja kuwa baraka katika maisha yako siku ya kesho. Kuna siri ambayo Mungu alituficha. Leo tumepewa leo, tunaona ya leo kwa macho ya leo, lakini ya kesho yamejificha. Unaweza kuwa unadharau mtu na yule mtu ndio atakuja kukubariki wakati fulani, miaka fulani ambayo inakuja. Tuangalie pia unapotendea mtu mema pale anapokuwa na hitaji, hawezi akakusahau. Mtazamaji, unapotendea mtu mema wakati ambapo ako na hilo hitaji, yule mtu hawezi akasahau, atakuwa anakaa na kukumbuka tu. Na kama kuna njia moja ya kupata kufanikiwa na kubarikiwa katika maisha haya ni unapokuwa unafanyia mtu jambo zuri ama mambo mema. They will never forget, they will keep on remembering you. Kwa mfano mtazamaji, kama mtu ako na uhitaji wa kazi, anahitaji kazi na ukaweza kufanyika baraka kwa yule mtu, ukaweza kumconnect jinsi ambavyo atakuja kupata kazi, they will never forget you. Atakuwa anasema nilikuwa sina kazi, mtu fulani mpaka nakutaja kwa jina lako, anasema huyu mtu fulani aliniconnect nikaweza kupata hii kazi. Yule mtu Mungu abariki, yule mtu afanikiwe penye yako, yule mtu njia zake zifunguke. Trust you me, yule mtu umeweza kuguza moyo wake and they will never forget you. Umefikia hisia zake, umeguza moyo wake, they will not forget you. Na yule mtu hawezi akakusahau, atakuwa anakumbuka kile kipindi, atakuwa anakumbuka ule wakati, ile picha itakuwa iko kwake, hata atakuwa anakumbuka jinsi ambavyo aliamka, akaenda akaoga, akashughulika, akatoka kwa nyumba, ile gari alipanda, vile aliomba, atakuwa anakumbuka na atakuwa anakukumbuka katika maisha yake. So nakuta kwamba ni vizuri ukafanyia mtu mambo mema, hususan pale ambapo anakuwa yuko na hitaji. Pia unakuta kwamba unapoumiza mtu kwa maneno yako makali, hawatawahi kusahau. Unajua saa zingine unaweza kuwa umekasirika, ukazungumza maneno kwa sababu ya hasira, sababu umesukumwa, ukazungumza mambo fulani, na ile mambo unapoyazungumza itakuwa ni ngumu yule mtu kupata kuyasahau. Unaambia mtu maneno makali, unatoa cheche za maneno, maneno makali ya kuumiza moyo, maneno ambayo yanachoma moyo kama mshale, yani kama mkuki inachoma moyo wa mtu, unadunga mtu kwa maneno yako makali. They will never forget. Yaani unaweza ambia mtu kitu, unaweza zungumzia mtu jambo fulani katika maisha yake, na yule mtu asije akasahau kile ambacho ulimwambia. Na unakuta kwamba hapa ni pale ambapo kwenye ndoa unakuta kwamba kunapokuwa na mzozo ama kunapokuwa na ugomvi kwenye ndoa, kwenye nyumba, mke na mume wanapogombana, kuna maneno wanakuwa wanaambiana. Sasa kuna maneno unaweza ambia mume wako ama kuna maneno ambayo unaweza kuambia mke wako, they will not forget. Atakuwa anakaa hivi anakumbuka ile maneno. Aliniambiaga hivi, aliniambia hivi, ile kitu aliniambia ilinichoma, iliniumiza moyo. Hata kama mtakuwa mnasema kwamba mmesameana, mtazungumza ndio mtasameana, lakini nimekueleza kwamba you can easily forgive, but hapo kwa kuforget hapo there are some things that cannot be easily forgotten. They can be forgiven. Yes, they can be forgiven, but forgotten hapo no. Kwa Mungu peke yake ndiye anasamehe na akumbuki ile mambo ya kitambo, lakini sisi wanadamu tukiwa tungali kwenye mwili huu, tukiwa tungali tunaona wale watu wale, remember, kuzuia ni bora zaidi kuliko kutibu ama kuliko tiba. Ni vizuri kuzuia magonjwa kuliko kuacha yale magonjwa yakiingia katika mwili kisha unashughulika kupata kuyatibu, kwa sababu kupona inakuwaga ni ngumu sana. Yeah, inakuwaga ni ngumu sana mtazamaji wangu. So unapokuwa mmekwazana, hususan kwenye ndoa, nazungumza kuhusu wanandoa. Mnapokuwa mmekwazana, muangalie sana yale maneno ambayo mtapata kuzungumziana. Muangalie sana, msije mkaelezana maneno ambayo yatakuwa ni ya kuumiza, ya kupata kuchoma moyo. Sababu unakuta kwamba unaweza ambiwa jambo likachoma moyo wako kama moto. Yaani moto, jinsi ambavyo unasikiaga moto unawaka na unapata kuchoma mali. Ni kuna maneno ambayo, yani kuna watu, kuna maneno unaweza ambia mtu maneno yakachoma moyo wake.
Yale maneno akaingia katika moyo wake na akapata kumchoma na akaleta effect ama madhara fulani katika maisha ya yule mtu. Sasa yule mtu anapokuwa anakaa atakuwa anakumbuka yale maneno ambayo ulipata kumwelezea. Anakuwa na ile kumbukumbu. Anafikiria, anakumbuka yale maneno, yanamuumiza katika moyo wake kwa sababu yalipata kumguza. Ni vizuri unapochunga maneno yako, wacha maneno yako yakawe na kiasi. Words yakuwe na ile moderation. You moderate your words. Be moderate in your words. In your speaking. Don't hurt people with your words. Yasiwe ni maneno ambayo ni ya kuumiza mtu. Yasiwe ni maneno ambayo ni ya kudharau watu. You hurt people with your words. Harsh words. If you're a negative minded person, those words that you speak to people, they don't forget. Unaweza ukazungumzia mtu maneno ambayo yako negative and they will not forget your negative words. Yeah. Tunapomalizia pia unakuta kwamba mtazamaji wangu ni pale ambapo unamkatisha mtu tamaa. Unakatisha mtu tamaa. They will never forget. Naambia kwamba yeye itawezekana. Unataka kwenda shule? Ah, haitawezekana leo. Haitawezekana. Unataka kufanya hii course? Ah, usifanye hii course, fanya hii course ingine. Au unamwambia hiyo, hiyo nayo uwezani nayo, hiyo nayo achana nayo. Na nakumbuka kuna mama fulani alikuwa anaenda kuulizia mtoto wake shule, college, mahali fulani. Na akaweza kwenda kwenye ile institution, akaangalia, akapewa ile brochure, akaangalia mambo na fee structure na zile courses ambazo zinakuwa ziko offered pale, akaweza ku go through, wakasemezana. Lakini ikafika mahali, walipofika mahali, kuna mahali walikuwa wakizungumza na yule mwalimu. Mwalimu akamwambia hiyo pesa achana nayo, hutawezana nayo. Hiyo fees, hiyo hata acha, hata usiguze hiyo, hutawezana nayo. Tena ameshamkatisha tamaa. Ashamhukumu. Sijui kwa nini mwalimu aliweza kumuelezea yule mama vile, lakini kwa kumwambia kwa maneno yake, kumwambia kwamba hiyo hata hiyo fees hutawezana na hiyo, acha tu, hata usiguze hapo. Unakuta kwamba mtu anapokuja kukuuliza jambo fulani, kuna ile sababu ambayo inamfanya akaweze kuja kukuulizia jambo lile, lakini unapomwambia kwamba hata asifikirie kwenda hapo, hatawezana nayo, unamkatisha tamaa. Unapokatisha mtu tamaa, inakuwa si vizuri. Mtu anataka afanye maono yake, anataka afungue biashara yake, anataka afanye kazi yake, unamkatisha tamaa, unamwambia si vizuri. Si vizuri. Usikatishe mtu tamaa, sababu unapomkatisha tamaa yule mtu hatawahi sahau. Usije ukakatisha mtu tamaa katika maisha yake, because they will never forget your words. Hatawahi sahau. Yeah, they will not forget. Na niko sure kuna vitu, kuna mambo ulielezewa, kuna yale ambayo uliyapitia mtazamaji wangu, na hapo unajua unatingiza kichwa unasema hapo hapo Tomaso, hapo umeguza ndipo. Hapo umesema ukweli kabisa, kwa sababu hata mimi kuna vile ambavyo nilikuja nikakatishwa tamaa. Mtazamaji wangu. So si vizuri kukatisha mtu tamaa. Badala ya kukatisha mtu tamaa, encourage them, watie moyo, waambie inawezekana. Inawezekana. Tell them it is possible. Everything is possible as long as you believe in yourself. As long as you do the right thing. All the rest, things will just fall in place. What naambiwa kwamba do what you can and leave the rest to God. Yaani fanya yale ambayo unaweza, yale ambayo hauyawezi achia Mungu. Mungu atashughulika. Mungu atakushughulikia. Itakuwa ni vile. Mtazamaji wangu, ndio maana katika vipindi vyangu mara nyingi huwa napenda kukutia moyo, kwa sababu najua kwamba nitakapokutia moyo utapata kusisimka, utafika katika hatima yako, utafika katika ndoto zako, biashara zako utapata kuzianza na utakuja kufanikiwa. So mimi nakwambia kwamba usikate tamaa, niko hapa kukutia moyo. So mtazamaji, nimefika pale tamati mwa video ya siku hii ya leo. Kama hujaweza kusubscribe kwenye channel yangu, unaweza ukasubscribe, na utakapoweza kusubscribe, weka ile notification bell ikapate kukaa on. Nitakapofanya video mpya utakuwa unajulishwa. Unaweza ukashare link ya video zangu na marafiki zako. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show. Tuonane kwenye video yangu nyingine. Thank you and